Frank Chaula na Esther Mdendemi ndio wazazi wa France Chaula mwenye umri wa miaka 20 na Fabian Chaula ambao walikuwa ni wanafunzi wa elimu ya sekondari na chuo. Lakini tangu tukio la mauaji lilipotokea Aprili 27 mwaka huu kwenye kijiji cha Kipengele wilayani Wanging'ombe, wanasema wanaishi kwa hofu kwa madai hawafahamu kitu gani kinapelekea kukatisha uhai wa watoto wao.
Kwa nini? Hapa nilipo ni maskini, sina nyuma wala mbele. Niliwategemea wasome, nilijibana sana ili baadaye wawe ni kichwa cha nyumba. Lakini baada ya kutokea haya iliniuma sana, yani mpaka saa hizi hata nikilala sina usingizi kabisa, nalala nawaza, naamka nawaza. Kwa upande wa serikali nilikuwa naomba watusaidie kwa hili, kwa sababu hao watuhumiwa waliotolewa wametoka yani bila hata kujua sisi. Nilikuwa napenda labda ingewezekana warudishwe tu wakapumzike kule, maana hata tukikutana sisi hapa tunakosa amani kabisa.
Saizi mimi hata maisha yangu mimi hasa na hofu hata kufanya shughuli hizi ambazo za umma, mimi na hofu sana maisha yangu. Hususan kwamba jana tarehe 10 na ngapi, tarehe 14 niliwaona wale watuhumiwa ambao wanatuhumiwa ndio kula njama ya kuniua mimi, niliwaona mitaani, ndio roho yangu ilikosa amani, ikabidi niombe serikali ya kijiji iweze kuja kuniona na kunisaidia ulinzi na kaeje. Basi ikafika sehemu tuweze kuondoka na mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji kwenda jeshi la polisi kwenda kujiuliza kwa nini hawa watu tena naona huku mimi mwenzenu bado sijakaa vizuri, au nihame tu hapa kijijini kwa sababu napata shida, hata amani sina. Nikaona huku mitaani kwenda kuwauliza jeshi la polisi, wakaniambia kwamba hao wanaruhusiwa kupata mdhamana, kwa hiyo wako huru na mdhamana wao, wanatakiwa waripoti Jumatatu polisi.
Hata hivyo, uongozi wa serikali ya kijiji ya Kipengele umeeleza unaendelea kutoa ushirikiano wa ulinzi kwa karibu katika familia hiyo, huku majirani wanaoishi karibu na Chaula wakionyesha masikitiko yao.
Kisha kaa kikao cha wajumbe wachache kwa sababu ya shida hii ya matatizo ya ugonjwa huu, tukakubaliana kwamba yupo mwenyekiti wetu wa jeshi la polisi la akiba, kwa mfano mgambo, aorozeshe majina ya mgambo wote na aweke makundi makundi. Akishaweka yale, basi tutakuwa tunagawa zamu siku baada ya siku. Kwa sababu mpaka sasa biashara zote tunazifunga saa 2. Biashara zote zinakuwa zimefungwa saa 2, na baada ya hapo basi wale migambo wetu watakuwa wanapita mitaani humu kuhakikisha usalama upo. Lakini pia lazima awe na mashaka. Lakini sisi kama serikali tunaendelea kumsihi kwamba awe mvumilivu, ajitahidi, atulie tu hapa nyumbani, asitembee tembee ili asiweze kukutana na hao wabaya wake.
Waweke ulinzi ambao unaweza kaa, yani hayatokei mengine, hayawezi kujirudia rudia. Naomba mimi labda apewe ulinzi yeye kama ulinzi katika maeneo yake, mazingira anapoishi yeye Frenki, apewe ulinzi kabisa, yani wewe unamlinda yeye.
Tukio hili la mauaji ambalo limeleta simanzi kwenye kijiji cha Kipengele, kwa upande wa jeshi la polisi kupitia kwa kamanda Hamisi Isa, wakati akiongea na wanahabari kutoa taarifa za kiuchunguzi zilizofanywa hadi kuwashikilia watu kadhaa hivi karibuni, na hii ndiyo kauli yake kwa jamii.
Pia ningependa kutoa wito kwa wananchi wa Njombe, mkono wa serikali ni mrefu na macho ya vyombo vya dola huwa yako macho muda wote, hakuna muda ambao yanalala. Kwa hiyo cha msingi, watu wote ambao wanapanga panga njama za kufanya mauaji, za kufanya matukio ambayo yanaleta taharuki, kwa kweli sisi tutawakamata. Na hata wewe ambao umekaa kwenye kikao, hata usipotaja jina lako ukanyamaza kimya, kuwepo kwako wewe ni mshtakiwa, hakuna swala lingine. Kitendo cha wewe kufika pale tu.
Kutoka mkoani Njombe, Kayuni TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.